Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu ambacho nimekutana nacho personal kwenye maisha yangu, lakini pia nimekutana nacho sana ofisini katika kazi hii ya kuhudumia watu, ni ile sauti ya ndani inaotesa watu ya kwamba vitu havipaswi kwenda hivi, lakini kwa nini nakutana na failure? Kwa nini vitu vinashindikanika? Lakini kitu kingine ambacho adui anatushinda nacho sana ni mtazamo wetu ambao umejengeka kwa mapokeo kwa habari ya ibada kwa Mungu wetu. Mtazamo ulionao kiroho una nafasi kubwa sana ya kutengeneza matokeo, ya kwamba hakuna matengenezo yoyote yanayoweza yakafanyika katika ulimwengu wa roho pasipo ibada, sio maombi. Kwa tuliposoma kwenye kitabu cha Yoshua 7:1, nikwambia Biblia inaanza kuonesha sababu kubwa ya wana wa Israel chini ya uongozi wa Yoshua wanaenda kupambana Ai, alafu watu 2000 3,000 wanaenda Ai kupambana vita. Alafu walienda wakiwa na assurance, walienda wakiwa na uhakika, alafu wanajikuta the total failure, wanajikuta wanashindwa. Na Biblia inaanza katika mstari wa kwanza kuonesha sababu ya kushindwa kwao ni kwa sababu kuna kitu kilichowekwa wakfu kiliguswa. Nikwambia Biblia inaposema kitu kilichowekwa wakfu, kwa lugha nyingine hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu kuna kitu cha kiibada kiliharibiwa. Kwa hiyo hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu kuna ibada imewekwa unajisi kwa kifaa kunajisika. Nikwambia all the time unapoona Biblia inaanza haifichi agenda, ina expose agenda straightforward. Jua hasira ya Mungu ilikuwa ni kali sana, na aliyegusa alikuwa ni Akan. Mpaka vizazi vya Akani vinaoneshwa, mpaka kabila aliyotoka Akani ilikuwa ni kabila la Yuda. Maana yake katika Yuda palikuwa pana ufalme na ukuhani. Kwa hiyo wakina Akani ni watu waliokuwa wamewekwa wakfu, ndani yao kuna ukuhani na ufalme. Kwa hiyo Akani anagusa kifaa ambacho kilikuwepo ndani ya hema kilichokuwa kimewekwa wakfu. Yoshua hajui, kwa sababu that is a hidden agenda. Joshua hajui, anaelekeza watu wakapambane, wakauchukue mji. Hawa watu wanaenda kwa uhakika kabisa, wanasema tuna uhakika. Kwa nini walikuwa wana uhakika wa kwenda kupambana vita na kushinda? Kwa sababu walikuwa wanajua Mungu amewadesign, Mungu amewatengeneza kwa ajili ya kushinda. Kuna watu wanaendaga kwenye interview, wana experience, wana uwezo wa kujielezea na wana uwezo wa kudeliver, ila kwa kuwa wamewekwa wakfu wasipate kazi za namna hiyo, wakienda kwenye interview hawafanikiwi. Unapoona neno wakfu, jua kuna ibada. Hasira ya Mungu inawaka, anakubali Israel wafe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi 27:28.
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 28. Neno la Bwana inasema, pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana. Katika vitu vyote alivyonavyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake, Kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Swali la kujiuliza, kwa nini Israel waende kupambana vita alafu wapigwe? Yoshua anapopata taarifa, report kwamba mambo yameharibika, maandiko anasema mstari wa 6, Yoshua alilalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Maana yake Yoshua alienda kumwinulia Mungu ibada. Alikuwa yuko pamoja na wazee wa Israel, wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua lazima ndani yake alielewa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Yoshua kabla hajachukua hatua ya kuinuka mara ya pili, atume jeshi tena kwenda kupambana, anaingia kwenye ibada. Watu wengi wanaposhindwa mara ya kwanza, waga wanakimbilia kuinuka tena na sio kufanya matengenezo, kutafuta kujua sababu ya anguko ni lipi. Kwa sababu Yoshua alikuwa na uhakika jeshi litashinda. Kwa hiyo yeye alitoa maelekezo, yeye hakwenda. Anapopata hiyo taarifa, Yoshua anarudi kwa Mungu ya kwamba nimetuma watu wakwee, tulitazamia kushinda, lakini kwa nini hawajashinda? Siku zote kama kwenu mmewekwa wakfu, msifanye kazi zenye heshima. Kazi yenye heshima inaweza ikaja paka langoni kwako ikaondoka. Siku zote mkiwekwa wakfu, mkikabidhiwa kwamba nyinyi mmewekwa wakfu kwa matumizi ya kuishi pembezoni mwa mji, baba yako anasema, anakwambia, unajua kipindi kile Msasani yote maji yalikuwa yanatuama hapa, nilikuwa naonyeshwa kiwanja, nasema pa nini? Kwa hiyo kama waliwekwa wakfu wasikae mjini, wanaweza wakaona fursa wasipate. Au waliwekwa wakfu, unakuta kabisa umewekwa wakfu usisafiri nje ya nchi, na watu wanadiscuss kuhusu safari kazini, na wewe unasikiliza kabisa, alafu jina lako haliwekwi. Unaweza ukafight na watu, kumbe mfumo haukuruhusu utoke kwa sababu nyinyi mliwekwa wakfu. Kwa unajikuta kila ukilala unaota passport yako inashanwa, kila ukilala unaota uko airport ndege imekuacha. Ukishadisainiwa kwa namna hiyo, ukakabidhiwa madhabahuni, maana yake hakuna kitu ambacho utaweza kuinuka nacho. Wakati kwenye mambo ya Lawi wanasema chochote kilichowekwa wakfu hakitauzwa wala hakitakombolewa.
Kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Angalia, Mungu anamwambia Yoshua, baada ya Yoshua kuinua ibada, angalia asili kubwa iliyoko ndani ya ibada. Yoshua anapoamua kujifungamanisha nafsi yake, nilikwambia katika kiti cha Mungu ni kiti, ni utawala. Maandiko yanasema duniani ameweka miguu, miguu ni mamlaka. Maandiko yanasema Yoshua alipolalua mavazi akainua ibada asubuhi mpaka jioni, na hata ibada ikiwa bado haijakamilika. Ukiangalia ibada ya Yoshua ilikuwa bado haijakamilika. Mungu anamwambia Israel, lakini angalia hii ibada, Yoshua alikuwa yuko na wazee. Maana yake Yoshua alienda madhabahuni na akachukua wazee, sababu wazee ni watunzaji wa madhabahu. Kwa hiyo anaenda na wazee wa Israel madhabahuni, wanaenda kuinua ibada, ibada ikiwa bado haijakamilika katika usahihi wake. Mungu anamwambia ni kwa sababu Israel wamevunja agano langu kwa kuchukua kitu kilichowekwa wakfu. Mungu anasema ni kuna kosa limefanyika, lakini Mungu anamwambia ni kwa sababu kuna agano.
Kumbuka, agano ni makubaliano yaliyo rasmi. Kwa hiyo hata kama Yoshua alikuwepo kipindi hiko, hata kama si yeye aliyekuwa kwenye nafasi, aliyekuwepo kwenye nafasi alikuwa ni Musa. Lakini Mungu alipofanya agano, alipofanya makubaliano, na agano likawa cement, likamwagiwa zege lenye simenti kali kwa sadaka. Maana yake Mungu alikubaliana kwa agano ya kwamba chochote kitakachoweka wakfu hakitakombolewa wala hakitauzwa. Maana yake hakitauzwa, hakitaondoka, hakitakombolewa, hakitahamishwa. Katika vita kubwa ya watu ambao wanakutana nazo, watu ambao they always wanapambana kutengeneza njia katika familia zao, au ni ofisini umeenda unakuta watu wa aina fulani ofisini hawapandishwagi vyeo, watu wa aina fulani ofisini hawafurahii kazi, wamesaulika. Watu wa namna hii wanapotaka kubadilisha mtazamo katika ofisi, wengi kuna kitu ambacho wanakutana nacho. Chezea vyote, lakini sio kilichowekwa wakfu. Nilimwombea binti na tunatoaga mfano mara nyingi sana, ambaye amewekwa wakfu kutokuolewa. Huyu binti alibakwa akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo ndani yake alikuwa na hasira sana na watu wanaoitwa wanaume. Lakini kila aliyekuwa akiingia naye kwenye mahusiano lazima afe. Lazima afe. Mie mwenyewe si mwanaume ndo nilikuwa namwombea. Nakemea kwa jina la Yesu, upanga wa feni koroboi kapa kwenye mkono. Kwa nini? Ni kimewekwa wakfu. Kila maandiko yanasema kila kilichowekwa wakfu na Bwana ni kitakatifu. Kwa hiyo kama ni kwenye ulimwengu wa giza, kitu kinapowekwa wakfu kinakuwa ni special kwa ajili ya matumizi yao. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua kuna agano, na hakuna agano kama hakuna ibada. Kwa hiyo lazima katika hilo agano palikuwepo pana sadaka iliyoachiliwa ya kwamba vyote vinavyotengwa kwa ajili ya kazi maalum havitaguswa.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Kila aliyewekwa wakfu na mwanadamu hatakombolewa, sharti auawe. Listen to me. Ibada ndiyo inayoizinisha, inayopitisha kitu kuwekwa wakfu. Read together. Kwa hiyo anayepewa mamlaka ya kuweka wakfu ni kuhani, na kupokea kitu na kukiweka wakfu. I'm in my good ground of ukuhani. Yani niko kwenye ground yangu ya nini? Ya ukuhani. So nachokifanya ni responsibility yangu ya kikuhani. Mimi ni mwanadamu, ila cheo changu Mungu alichonipa ni cha utendaji katika madhabahu. Kwa hiyo katika cheo changu katika madhabahu cha utendaji, ninapokabidhi kitu madhabahuni kwa kukiweka wakfu madhabahuni, maana yake iko kitu kinabadilika. Kabla hakijawekwa wakfu kinaweza kikawa ni cha kawaida, ila nikishakiweka wakfu kinabadilika hapo hapo. Ndio maana kuna watu katika familia, siku ambazo mzazi alifariki, mtu akachukuliwa na yeye akawekwa wakfu. Ile ni kubadilisha regime tu ya uongozi katika familia, lakini yule anayekuja hawezi akafanya zaidi ya. Kama atafanya zaidi ya, maana yake kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimefungwa ndani ya wakati huo akitende, ndo atakitenda kitaonekanika zaidi ya. Ndio utakuta Lazima wawepo wazee watakaomkabidhi. Kama ni kushika nafasi ya marehemu aliyoondoka, lazima atakuwepo wazee watamketisha. Sasa ni hivi, leo familia nyingi zimeupgrade, wengi wanamfuata Kristo. Kwa hiyo utakuta wanasema tunamkabidhi boma, aliyeko ameondoka. Kwa yule mtu anapewa Biblia, anapewa vitu vya kiroho. Sikiliza wewe, mtu kabla hajafa, na kuna utaratibu, na huyu anayekufa aliwekwa wakfu, alitengwa. Lazima kile kilichowekwa wakfu ndani kina thamani. Kabla hajakata roho, ni lazima kile kitu kinahamia kwa muhusika. Kwa hiyo pale unapolia hey, ameondoka, hey, ndani muulize Mungu, kimeenda kwa nani? Nani? Ingia katika toba, kwa sababu yule maisha yake hayajaondoka, lazima akakae kwa mwingine. Mmenielewa mpaka hapo? Ndio maana wanasema hakitauzwa, maana yake hakitaondoka, hakitakombolewa. Ndio maana unakuta maisha ya familia yana mfanano. Anapotokea mtu mmoja jabari afanye mabadiliko, kuna kitu kinamfunga. Mmeelewa mpaka hapo? Kwa sababu kuna ibada iliyofanyika katika altar ya iko kitu kukabidhiwa kisheria. Kwa hiyo jukumu la wazazi katika kukabidhi is to surrender. Unashangaa ni msalaba huu, ni mti wa msalaba. Ni mti wa msalaba unaovusha wengine, unaoinua wengine, unaowategemeza wengine. Lakini kwa nini unaukimbilia mti wa msalaba? Lakini huo mti wa msalaba unakupa tu uzima. Kwa nini mti wa msalaba usikupe vitu vingine? Kama mti wa msalaba unabadilisha maisha, kama mti wa msalaba umekufanya ulikuwa uwezi kuomba ukaomba, kama mti wa msalaba umekufanya unapoita damu ya Yesu fire, fire inaenda. Lakini maisha mbona vipi? Sasa unakuta kwenu mliwekwa wakfu kwamba hata wakikimbilia kweli daima vitu visibadilike. Maandiko yanasemaje? Huo mstari wa 29 hapo.
Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Hata kombolewa. Kila aliyewekwa wakfu hatakombolewa. Hiyo ni lugha ya kiagano. Alafu maandiko yanasema sharti. Sharti maana yake maelekezo yenye amri, na hakuna anayeweza katoa sharti kama hayuko kwenye mamlaka. Kwa hiyo katika hiyo lugha ya kiagano, sharti linapotoka kwamba lazima auawe. Ona wana wa Israeli wameenda kupambana wakati kuna kitu kilichowekwa wakfu kimeondolewa kinyume na utaratibu. Wanachokutana nacho huko ni mauti. Kwa nini wanakutana ni mauti? Kwa nini wanaenda kuface mauti? Kwa nini wanaenda kukutana na mauti? Kwa sababu kuna lugha ya kiagano iliyoachiliwa ya kwamba yoyote atakayeenda kinyume na kilichowekwa wakfu sharti auawe. Ndio maana watu wengi sana wanaotamani kubadilisha vitu, ambavyo kuna sharti vimewekwa, wengi wana face premature death. Mungu anamwambia Yoshua, kuna agano limeharibika, kuna kitu ambacho kimewekwa wakfu, hakitakiwi kuuzwa wala kukombolewa. Akani amekichukua kile kitu, amekificha. Kwa hiyo Mungu anaenda accordingly na taratibu. Taratibu inasemaje? Kilichowekwa wakfu kinapoguswa, nini kinatokea? Mauti.
Wewe umewekwa wakfu ya kwamba hapata kuwepo na utoshelevu kwako, kwa sababu vitu vikiwekwa wakfu ni vinatengwa kwa ajili ya matumizi fulani. Kwa unakuta kwenu kila aliyejaribu kusomesha ndugu yake, aliyejaribu kumvuta ndugu yake, maisha yabadilike, ndio anakuwa, situmie neno gani? Kwa nini people with a good heart wanakufa mapema? Ni kwa sababu wanapambana kufanya vile ambavyo havitakiwi kufanyika. Kwa nini maofisini anakuja mtu kukalia kiti, ana moyo na mtazamo wa kubadilisha maisha ya watu wengine? Kama ni kwenye biashara, ana moyo wa kubadilisha the general industry kwenye biashara, anaondoka mapema. Alafu anayekuja akafanya kutokana na alichokikuta, haondoki mapema. Kwa nini mtu anayekuja ambaye ni msaada ndo anapigwa mawe? Unajua walio wema wengi wanasifiwa wakiwa wamelala, wakiwa hata hawasikilizi. Walio waovyo wengi ndio wanasifiwa. Kwamba unapotaka kwenda kinyume na nukta iliyowekwa kwa kitu kukabidhiwa rasmi. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, nilikabidhiwa ofisi na nilikabidhi ni ndugu yangu, ni mjomba wangu. Kwa hiyo kipindi chote nilipewa na nyumba pale pale, sikuruhusiwa kukaa nje ya pale. Kwa hiyo wife alivyokuja, na mimi ni mvivu kuomba, unajua si wanaume tena kuomba ni kazi. Wife akawa ananiamsha tunaomba kila siku. Kadiri tukiomba, yaani mke wangu akaniambia, hivi kwa nini kuna eneo fulani hapa mjomba wako akija ni lazima afike hapo kwanza? Kwa hiyo usiku tukaombe pale. Wakaenda pale kuomba, vurugu zikawa ni nyingi, wakahama wakakae nje ya lile eneo. Mjomba akainuka. Kwa nini? Akaresign masaa 24. Toka ameresign hajawahi hata mtu kumwambia 10,000 hiyo. Kwa hiyo yule hata alivyohama kwenye ile nyumba, nyumba aliyoenda kupanga iko kwenye the same cycle ya kule alikotoka. Unapotaka ku break down the protocol, gharama mojawapo ambao hauwezi ukaikwepa ni mauti. Hakuna matengenezo yanayoweza yakatengenezeka pasipo ibada. Kwa hiyo umeweza kuona kwa nini wakina Yoshua walipigwa. Ni kwa sababu kuna ibada iliguswa, Mungu akakasirika, lakini ni kwa sababu kuna agano. Maana yake ili kitu kiwekwe wakfu lazima pawepo na agano. Agano ni mkusanyiko wa maneno unaoachiliwa. Kwa hiyo katika agano ambayo ni kusanyiko la maneno ambayo yanaachiliwa, hapo hapo kuna masharti yanayowekwa katika agano. Kwa hiyo yale masharti yanayowekwa katika agano ndio ambayo yanasababisha kilichowekwa wakfu kitumike kutokana na masharti yaliyowekwa katika agano. Kwa hiyo failure ya mtu mmoja ambaye Mungu alimtengeneza akamweka wakfu, au failure ya mtu mmoja aliyetengenezwa katika madhabahu ya ukoo akawekwa wakfu, kushindwa kwake ni hasara ya watu wote wanaomzunguka. Wapenda maombi wengi kwenye familia, wainuaji wengi kwenye familia hawaheshimikagi. Hawa waliopakwa mafuta kwa ajili ya familia, nuru yao isionekanike kwa sababu watavusha wengi. Vita yako ni kwa sababu ukitoa kilichowekwa wakfu na ulimwengu wa giza utavusha wengi. Kuna sauti ukiwekwa wakfu unabanwa usiwe nayo, kwa sababu unaenda kinyume na taratibu.
Ona sasa, huku uliwekwa wakfu, alafu Mungu yeye kwa mujibu wake na yeye amekukabidhi kwake, lakini kuna taratibu zilizosimamishwa za kifamilia ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu anachokifanya ni kuziachilia taratibu zile ziendelee mpaka ainuke mtu mmoja kwa ajili ya matengenezo. Sasa hawa waliowekwa wakfu ni wanawekwa kwa ajili ya matumizi. Kilichoguswa kule kwenye kitabu cha Yoshua mpaka mauti ikatokea ni kwa sababu kiliwekwa kwa ajili ya matumizi.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, hayo ndo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao waliwekwa wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani.
Angalia, majina yanatamkwa. Kwa hiyo wanaowekwa wakfu na majina yao pia yanatamkwa. Wangapi washashuhudia nikiweka wakfu watoto? Ni lazima nimuulize mzazi, huyu anaitwa nani? Na ni lazima nilitamke hilo jina. Ni lazima nilitamke hilo jina. Ni lazima nilitamke hilo jina. Kwa nini ni lazima nilitamke hilo jina? Ni kwa sababu ni utaratibu wa kiibada ya kuwaweka wakfu. Kwa hiyo ninapowaweka wakfu, maana yake wanaingizwa kwenye matumizi maalum ya sawasawa na mpango ulioko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni wana wa Haruni. Kitu gani ambacho kinafanyika kwao? Ni wanawekwa wakfu kwa majina yao, lakini wanawekwa wakfu kwa sababu ya matumizi ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja wanamiminiwa mafuta ya kuwa makuhani, wanapewa mafuta kwa ajili ya ukuhani, lakini kinachoidhinisha ukuhani wao ni wao kuwekwa wakfu. Ndio maana mtu ambaye anajua mimi Mungu ameniweka wakfu niwe kuhani, jua ndani yako kuna ukuhani, jua una ukuhani. Na ukiwa kuhani jiulize, nisiposimama kwenye nafasi, ni wangapi wanastaki nyuma? Ni wangapi vinaharibika kwao?